Ni Katekisimu Katoliki Shirikishi, msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania na mshirika wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera. Karibu tuendelee kupata mafundisho yanayoendelea kutuimarisha katika imani, lakini yanaendelea kutujenga na kutukuza katika imani yetu. Tumekuwa na mfululizo wa mada mama ya jumuiya ndogo ndogo. Ni tumshukuru sana Padre Deodatus Katunzi Kagashe ambaye ameendelea kutupatia mafundisho haya. Leo tulikuwa tunamalizia ama tulikuwa tunahitimisha mada hiyo ya jumuiya ndogo ndogo na jumuiya ndogo ndogo katika maisha ya Mkristo. Tutakuwa tukitazama juu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na Ekaristi Takatifu. Kukualika kwa niaba yake Padre Deodatus Katunzi Kagashe, mkurugenzi wa Radio Mbiu, mimi ni Happiness Mlewa. Karibu, na bila kupoteza wakati muda huu nimkaribishe Padre Katunzi aweze kutufungulia kipindi chetu kwa sala. Padre, tumsifu Yesu Kristo.
Mzee Amina, habari za utume Happiness Mlewa.
Huku ni kwema, hatujambo, tunamshukuru Mungu. Habari za utume hapo jimboni Bukoba?
Tunamshukuru Mungu tu wazima. Sasa kipindi chetu kwa sala.
Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyafikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Asante sana baba, ninashukuru kwa sala hiyo. Na basi moja kwa moja sasa ni kukaribishe msikilizaji, nikikuandaa muda utakapofika utashiriki kwa kupiga simu na kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kuuliza kama kuna mahali ungetamani ufafanuzi wa kina kulingana na kile ambacho utasikia leo kutoka kwa mwalimu wetu. Basi nimlete kwetu mwalimu darasani ili aweze kutufundisha jumuiya ndogo ndogo na Ekaristi Takatifu. Karibu mwalimu.
Asante sana mtangazaji wetu Happiness Mlewa. Nawe mpendwa msikilizaji wa kipindi chetu kupitia Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja. Karibu katika mwendelezo wa mada ambayo tumekuwa tukitafakari kwa pamoja. Ni mada ambayo inatuingiza kadiri ya maelekezo ya mababa wa kanisa, maaskofu, kuelekea miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, tuendelee kuuisha, kuziimarisha na kuzijenga zaidi jumuiya zetu ndogo ndogo. Katika hali hii tumeona jinsi ambavyo jumuiya ndogo ndogo inatualika kwa watu wa msamaha katika maana ya kupana, kuadhimisha neno la Mungu ambalo Kristo Bwana ametuambia unapokuwa kati kati yake, yeye ni msamaha, yeye ni huruma. Na katika sehemu hii tuendelee kukazia kwamba Ekaristi Takatifu katika maisha yetu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni mwendelezo wa kila ambacho tumekitaja jana katika kipindi kilichopita, na leo tunasisitiza kwamba Ekaristi Takatifu na maisha ya kila siku, tunapoadhimisha adhimisho la misa takatifu, tunasema mwishoni tunatumwa. Tunatumwa kwenda wapi? Kupeleka habari njema, kupeleka kile ambacho tumekichota, kile ambacho tumekiadhimisha. Kimsingi tunapoambiwa nendeni na amani, katika lugha ya Latini neno hili linasema ite missa est, nenda neni misa yenyewe. Katika maana pana wanatuambia tunatumwa kwamba adhimisho limeisha kanisani, adhimisho linaanza katika maisha yetu ya kila siku. Adhimisho limeisha, tunakwenda sasa kuadhimisha hilo ambalo tumelipokea, yaani kuadhimisha uwepo wa Kristo Bwana yule ambaye tumempokea yeye Mungu mtu mzima katika maumbo ya mkate na divai. Tunakwenda sasa kuadhimisha fumbo hilo hilo katika maisha, katika familia, ndiyo katika jumuiya zetu. Katika sehemu mpendwa, tunapotafakari na kufungamanisha hilo kwamba tunakwenda kuadhimisha huko katika jumuiya zetu, tuweke tahadhari na kuweka vizuri, isije mkatoka kwenye ibada kwamba padre ulisema tunakwenda kuadhimisha, ukapita sakristia ukakwapua mavazi ya ibada ya padre, ukaenda katika jumuiya ukawakusanya, ukaanza kuwawekea sala kwamba padre amesema kwisha, linakuja kuanza tena katika jumuiya, basi nawakusanya naanza kuwawekea ibada. Mpendwa, adhimisho linaanza au linaendelea katika jumuiya katika maana ya kudhihirisha sasa yale matunda, uwepo wa Kristo Bwana ambaye tunampokea, basi uwepo wake, yale matunda ndiyo tunayaadhimisha, tunayadhihirisha katika maisha yetu kila siku. Kwa tabia yake, Ekaristi Takatifu ni kujisadaka, ni kujitoa sadaka. Ndio maana tunapotafakari na Mama Kanisa anatufundisha kwamba Ekaristi Takatifu ni Kristo Bwana mwenyewe anajitoa sadaka. Yeye ndiye altare, yeye ndiye kafara, anajitoa kwa ajili yetu sisi. Kristo Bwana katika adhimisho, yeye ndiye altare, yeye ndiye sadaka. Ni mwendelezo wa sadaka ya msalaba. Katika hali hii, pale msalabani, Kristo Bwana alitoa sadaka hiyo ya damu, lakini altareni anatoa sadaka, sema ni bloodless sacrifice, sadaka ambayo yeye mwenyewe anajitoa, yeye mwenyewe ndiye altare, ndiye sadaka ambayo tunaalikwa sana sisi kwenda kuendeleza katika maisha ya kila siku katika jumuiya. Hali ile ya kujimega kwa ajili ya wengine, kujitoa. Alipotoa mkate, aliubariki, akaumega, akawapa. Katika hali hiyo, mpendwa, tunaalikwa nasi tunapoingia katika maisha ya familia baada ya maadhimisho, basi tuendelee kujimega, tuendelee kujitoa, kujisahau kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya uzuri wa hao ambao tunakutana nao katika familia na katika jumuiya yetu. Ekaristi Takatifu kwa njia hii basi itaendelea kuwa nguvu, tutamfanya Kristo Bwana aendelee kuwa hai kati yetu, kwani tunaadhimisha katika uendelevu huo uwepo wake, na zaidi sana tuna mlanda yeye mwenyewe alijitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Hivyo katika jumuiya tunajitoaje sadaka? Katueleza kadiri ya mtiririko wa namna ya kushiriki jumuiya zetu ndogo ndogo. Mababa wa kanisa wanatufundisha kwamba tunapokutana, tunapoanza wimbo, baadaye tafakari neno la Mungu, baadaye kujuliana hali, maombi na kuendelea. Hapo ndipo tunagundua Jumamosi hii mwenzetu Happy hayupo. Wanajumuiya kama tulivyosema, ni jumuiya zilizo katika ukaribu, yamkini huyo jirani yake alipokuwa anakuja alijulia hali anaumwa. Kwa basi wanajumuiya katika hiyo wanajikusanya Kwanza kumwombea, lakini kama ilivyo ada ya tamaduni zetu za Afrika, basi tunamjulia hali pia. Basi katika hali hiyo tutatoa kile tulicho nacho, tumpelekee maji ya kunywa, tumpelekee sabuni, ili mbali na kwenda kuyagusa maisha yake kiroho kwa njia ya sala, kama mama anatuambia Yakobo Mtume, mtu wa kwetu amekuwa hawezi, basi wawite mzee wa kanisa asali amwombee, pake na mafuta, lakini tuyaguse pia na maisha yake ya pili. Ndio hali hiyo ambayo basi inampa nguvu kwamba hayuko peke yake katika jumuiya, inaendelea kudhihirisha ule uwepo wa Kristo, kwani Kristo Bwana naye aliwaendea wagonjwa, aliwagusa, akaponya. Na sisi katika hali hii tuwaponye kwa kufanya kilicho katika uweza wetu, basi ili huyu ambaye afya yake imelegalega aone nguvu ya Ekaristi ya wanajumuiya kujimega, kujitoa kadiri ya mazingira na uwezo wake, kila mtu kuyagusa maisha ya kila mmoja. Na hapa tunaporejea maneno ya Tobiti, anatuambia kwamba hakuna mtu asiye na cha kutoa. Yule aliye na vingi, ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu wingi wa vitu, basi katika wingi huo atoe vingi naye. Lakini kwa sababu mbalimbali, wale walio na vichache kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda tuishi katika hali hiyo ya kusaidiana, hata huyo mwenye kidogo bado katika kidogo hicho asione hana cha kutoa. Ndivyo ambavyo Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili atuhusia akisema, hakuna aliye tajiri kiasi cha kukosa uhitaji, na hakuna aliye masikini kwamba hana cha kutoa. Katika utajiri huo wa vitu bado tuna uhitaji wa mambo mengine, na katika umasikini wetu wa vitu inawezekana tuna utajiri wa fadhila, tuna utajiri wa mambo mengi. Haya yote tukiyafungamanisha, tunaendelea kuliishi fumbo takatifu la Ekaristi. Mpendwa msikilizaji, Kristo Bwana yupo mzima katika maumbo ya Kikaristi baada ya konsekrasio. Katika hali hii, yeye mwenyewe anasema, nikiwa katikati yenu hakuna anayeweza kuwa kinyume chenu. Hivyo kwa uwepo wake wanajumuiya wanaalikwa na tunaalikwa kuona ni kwa jinsi gani ambavyo tayari huyu Kristo Bwana aliyekubali kushuka kuwa kati yetu, yeye ameahidi, niko nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka atakapotimia yote. Hivyo katika jumuiya zetu tunapokutana wawili watatu, na zaidi sana sasa katika hali hii jumuiya ndogo ndogo inajihusisha kaya 10 mpaka 15 kadiri ya mazingira, na katika kaya hizi kuna baba, mama na watoto. Hakika tunakutana wengi, ni jeshi ambalo kwalo tukiunganisha nia zetu, hakika yale tunayoyaomba anasema tunayapata kwa imani. Hivyo katika jumuiya tunakuja kuadhimisha hilo la kweli, Kristo Bwana yu katikati yetu. Hivyo wanajumuiya tusilegelege, wanajumuiya tusirudi nyuma, wanajumuiya tusiogope. Na hii itasaidia kuondoa dhana au kudhaniana vibaya katika hali hiyo. Kuta baadhi kwa sababu tu ya shida Na matatizo ambayo tunakutana nayo katika maisha, basi anaanza, wanasema, kutangatanga. Tujifunze kwake Kristo Bwana, anatuambia katika Ekaristi yeye amekubali kuyapokea yaliyo mapenzi ya Baba ili ayafunue mawazo ya wengi. Katika hali hii, Ekaristi Takatifu inatualika kuwa na ule moyo wa uvumilivu, kwani Kristo Bwana katika upendo huo, tabia hiyo nyingine, amekubali kwa uvumilivu, kwa unyenyekevu kubaki nasi katika maumbo duni ya mkate na divai, na zaidi sana katika kisanduku kidogo tabernakulo. Ni unyenyekevu, uvumilivu wa aina yake. Pendwa msikilizaji, katika hali hii ya kutafakari fumbo la takatifu ya Ekaristi na jumuiya zetu, hasa tunapoendelea kuwaona wanajumuiya, Kristo Bwana anatufundisha katika fumbo hilo la upendo wa Mungu kati yetu katika Ekaristi alikubali kuteseka. Hivyo na tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu ni nguvu yetu, tuone inatuuisha, inatupa nguvu ya kuweza kusimama kidete, kusimama imara. Tunasali daima kwamba tujaliwe nguvu kuweza kumwona Kristo mteswa katika maisha ya kila siku, katika huduma yetu kwa wagonjwa na wale wote wanaoumia, wanaoumizwa kwa sababu mbalimbali. Kristo Bwana aendelee kuonekana kati ya hao. Hivyo huduma yetu iwe ni ile tunamfanyia Kristo Bwana mwenyewe. Pendwa msikilizaji, katika hali hii tumetaja kwamba katika fumbo takatifu la Ekaristi Bwana amekubali kunyenyekea, amekaa nasi katika hali hiyo duni ya maumbo duni ya mkate na divai, lakini zaidi sana amekubali kwa namna ya pekee, kama ambavyo tunaona katika makanisa yetu, katika tabernakulo, basi anakubali kubaki akitungoja pia tuweze kushiriki pamoja naye hilo fumbo aliloliasisi mwenyewe. Katika sehemu tunasema yeye mwenyewe atufundishe, atuingize katika hali ya unyenyekevu, hali ya kukubali kujitoa kwa ajili ya wengine. Pendwa, tunapotafakari maneno ya Mtakatifu Papa Paulo wa Pili kwamba katika Ekaristi Takatifu amechota nguvu ya kuweza kuyagusa maisha ya wengi. Katika Ekaristi Takatifu ameweza kuchota nguvu daima ya kuabiri. Nasi tuendelee katika jumuiya yetu, tuhakikishe tunashiriki fumbo takatifu ili litupe nguvu ya kurudi katika jumuiya zetu sasa, ili kuudhihirisha huo uwepo wa Kristo Bwana. Katika hii hali hii tunasema kila mmoja akinuia na kwa mastahili hayo kwamba nakwenda tunaposhiriki adhimisho la misa takatifu kwa mastahili hayo, basi ninatolea kwa ajili ya wanajumuiya, na kile ninachokichota nafikisha na kupeleka katika jumuiya, tutajiimarisha, tutajengeka katika upendo huo ambao yeye mwenyewe ametualika na anataka kudumu katika huo. Pendwa msikilizaji, mababa wa kanisa hasa Mtakatifu Atanasi anaendelea kutualika tunapotafakari katika hali hii ya Mungu kushuka kukaa nasi katika fumbo takatifu la Ekaristi, anatuinua.
Hata katika maadhimisho ya sadaka ya Misa Takatifu, mklero anapoandaa vipaji husali sala kwamba kwa fumbo la maji haya na divai hii tujaliwe kushirikishwa umungu wake yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu. Kwa fumbo la maji na divai hii tujaliwe kushirikishwa umungu wake yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu. Hilo katika Ekaristi Takatifu anaendelea kusisitiza kwamba tunashiriki umungu wa Kristo, na tayari Mungu akiwa upande wetu hakuna linaloweza kuwa kinyume chetu. Mpendwa msikilizaji, je, kusema Mtakatifu Tomaso anapotafakari fumbo hili, nasema anamuita Yesu aliyekubali kujitoa, kwamba katika fumbo takatifu la Ekaristi anamuona Yesu kama pelikani. Daima kuna wimbo maarufu kwamba Yesu pelikani, unitazame katika madonda yako, unifiche, uniweke. Tone moja tu linatosha na dunia nzima yaokoka, yaokolewa. Lakini katika hiyo anaendelea kutukumbusha ile dhana ya kujisadaka. Ekaristi Takatifu ni sadaka. Hivyo anapomtazama Kristo Bwana msalabani, Kristo Bwana katika fumbo takatifu la Ekaristi anamwita pelikani, anamfananisha na pelikani. Pelikani ni nini au ni nini hasa? Ni jamii ya ni ndege, jamii ya korongo ambao kwa huruka yao wanapokuwa na vitoto huzunguka huko na huko kama ilivyo kwa ndege wengine akitafuta chakula. Na mtafakari hivyo, kwani baada ya kuzunguka kipindi hicho cha ukame, kipindi kigumu ambapo hakuna vyakula, apokosa urudi kwa huzuni, aking'amua watoto vitoto vyake huyo ndege vinangoja mama arudi iweze kushiriki kupata mlo. Afikapo kwa moyo wa huzuni, anaanza kujinofoa nyama, kwa sababu ye mwenyewe anataka awe uzima wa hao watoto wake. Hivi ndivyo ambavyo Mtakatifu Tomaso anamweleza, anamtafakari Kristo kwamba yeye ni pelikani ambaye wakati wa ukame, wakati wa njaa, yeye mwenyewe anakubali kujinofoa, kujitoa kwa ajili ya wengine, hasa uzuri wa vifaranga au watoto wake ndege huyu. Hivyo nasi katika moyo ule ule wa sadaka, kujitoa, tumuone Kristo Bwana aliye katikati yetu, na tunapoadhimisha fumbo hili, jumuiya zetu ndogo ndogo ziendelee kuwa sehemu ambapo kila mmoja anajitoa bila kujibakiza katika huduma mbalimbali. Kuna huduma ya wanajumuiya kwenda kufanya usafi, ni jambo ambalo linatukumbusha kwamba tumepewa fursa, tumepewa wakati wa kuja kuona fahari kwamba tunatolea karama zetu, tunatolea yale tulionayo kwa ajili ya Bwana. Daudi mfalme aliona fahari kucheza mbele ya sanduku la agano mpaka yaliye mfalme nguo zikafunguka. Ndipo watoto wakaanza kushangaa na wengine wakisema mfalme amechanganyikiwa. Yeye anasema sijachanganyikiwa, mimi niko mzima, ninacheza nafurahi mbele ya sanduku la agano, kwani hili linanikumbusha uwepo wa Mungu, linanikumbusha yale ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi mlima Sinai alipowapa ahadi katika namna ya amri. Hivyo na sisi tunapopata fursa hii twende Tujimwayemwaye, tuone tunashiriki katika hali hiyo, katika fumbo la upendo wa Kristo Bwana katika mazingira yetu ya jumuiya. Mpendwa, tunaeleza na kusisitiza kwamba katika hali hiyo Ekaristi Takatifu, Kristo Bwana mwenyewe anakuwa altari za sadaka ambayo ni kwa ajili ya uzuri wetu. Hivyo Ekaristi Takatifu iendelee kuwa uzuri wa kila mmoja wetu. Tunaposoma kwenye mafundisho ya kale katika hicho kinachoitwa The Didache, mafundisho ya mitume, wanaeleza jinsi ambavyo daima katika kanisa la mwanzo walikutana katika ushiriki ya kuumega mkate, tena nyumba kwa nyumba. Basi sisi tunapokutana, iwepo siku basi maalum ya kuadhimisha furaha katika jumuiya zetu. Inapokuwa siku ya Mtakatifu Somo, iwe ni sehemu ya agape katika jumuiya, wanajumuiya wakutane waweze na wenyewe kuadhimisha fumbo la upendo wa Mungu kwa moyo wa shukrani katika jumuiya yao. Kwa mwisho kabisa, Mtakatifu Eusebi wa Kaisaria katika karne ya nne anatuambia kwamba katika fumbo takatifu la Ekaristi haliwezi kuwa hai kuonekana, kwani Kristo Bwana anatamani, anataka mimi na wewe tuwe miguu yake, tuwe mikono yake kumpeleka kwa watu ili aonekane. Basi anapaswa kumwilishwa kwetu, kama vile katika nafasi ya kwanza, ili aonekane kwetu alitoa mwili akakaa kwetu, Yohana sura ya kwanza aya 14. Na sasa anatualika kadiri ya maneno yake Eusebio kwamba na sisi tumwilishe Kristo Bwana, tumpeleke sasa katika jumuiya, ili huko aonekane akitenda kazi katika wagonjwa, akitenda kazi kwa hao walio na huzuni, kwani amekuja kuwafariji wote. Na kwa hali hii basi fumbo takatifu la Ekaristi itaendelea kuwa hai na kuliadhimisha kwa furaha na upendo. Kwako Happiness Mlewa kwa mapumziko, lakini pia tutamkaribisha msikilizaji ashiriki pamoja nasi kama ilivyo ada ya kipindi chetu ni Riziki kwa Wote.
Asante sana baba, tunashukuru kwa mafundisho haya ambayo umetufundisha kwa siku ya leo, Jumuiya Ndogondogo na Ekaristi Takatifu. Msikilizaji, tunapata mapumziko mafupi na baada ya hapo nitakuruhusu ili uweze kunipigia ama kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kama utakuwa na swali na kuna mahali ungetamani ufafanuzi. Pongezi pia zinaruhusiwa. Basi tupate mapumziko alafu nitazungumza nawe.
Jumuiya ndogo ndogo ni msingi wa kanisa letu. Waamini imani tuzijenge jumuiya ndogo ndogo. Tuunganeni pamoja tuimarishe jumuiya zetu. Tudumu katika sala, maombi na katika pendo la Mungu. Njoni tusali pamoja, tumwombe Mungu atupe amani, atujalie upendo, furaha, tumaini na umoja. Njoni tusali pamoja, tumwombe Mungu atupe amani, atujalie upendo, furaha, tumaini na umoja. Tutoe michango yote, waamini tusisite, ili tuimarishe, tuimarishe kanisa Katoliki. Jumuiya ndogo ndogo ni msingi wa kanisa letu. Waamini imani tuzijenge jumuiya ndogo ndogo. Tuunganeni pamoja tuimarishe jumuiya.
Ni Kwaya Mtakatifu Teresia wa Yesu kutoka Mgololo wakiwa wanatuambia jumuiya ndogo ndogo. Nipigie kwenye namba ya simu ya 0622993453. Nipigie kwenye namba hiyo ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Laini ambayo itakuwa inatumika ni hiyo laini moja tu ya 062299 3453. Lakini pia ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania upo wazi, unaweza kuniandikia hapo, na vile vile unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0734069967. Karibuni.
Kanisa Katoliki. Jumuiya ndogo ndogo ni msingi wa kanisa letu. Waamini imani.
Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, ninazungumza na nani?
Unazungumza na Joseph Marchi Madukwa kutoka kigango cha Nyamarere, parokia Nzega, jimbo Katoliki la Geita.
Ndiyo, karibu.
Asante. Mimi swali langu tu ni moja, nataka kuuliza ili nijue jinsi ya muongozo wa jumuiya.
Mhm.
Nataka kuuliza tu kwamba jumuiya, ibada ya jumuiya ndogo ndogo, yaani siku ya kusali jumuiya, kama muongozo wake huwa unasimama vipi? Maana mimi mwenyewe kwa kweli huwa nashindwa kuelewa kila mmoja ambavyo nimehudhuria kusali jumuiya na parokia tofauti na majimbo tofauti, kila wenyewe unakuta na muongozo tofauti.
Mm.
Wengine wataanza kwa sala, baada ya sala watasoma neno, baada ya neno kutakuwa na uchambuzi wa neno, baada ya neno kuna tafakari.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani kila sehemu nimeangalia kama vile tunaenda tunaachana. Sasa nitaka tu nijue kwamba utaratibu ni upi wa kuanza, yaani mwongozo mzima kwamba tunaanza na neno au tunaanza na wimbo ama tunaanza utaratibu.
Mm. Haya, sawa. Asante sana, nashukuru.
Asante.
Haya, yeye anatamani kufahamu mwongozo sahihi wa makutano haya ya jumuiya, kwa maana kama tunaachana, ukienda sehemu nyingine wanaanza hivi, wengine wanafanya hivi. Sasa nataka kujua mwongozo wa jumuiya upoje? Yeah. Ujumbe mfupi wa maandishi yanasema ni mambo gani ya kuzingatia ili uweze kuachilia msamaha hata kama anayekukosea hataki kukuomba msamaha na anaendelea kukukwaza. Je, ni nini maana ya kusema msamaha ni maua? Mama Beti huyo ndiye ambaye ameuliza swali hilo, maswali mawili ya nini cha kufanya kwa yule mtu ambaye hataki kuomba msamaha ili uweze kuachilia. Na baada ya hapo ameuliza swali jingine, nini maana ya kusema msamaha ni maua? Ndio maswali yake mawili hayo ambayo ametueleza. 0622993453 nipigie kwenye namba hiyo, lakini nitumie ujumbe mfupi 0734069967 na ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania. Pia unaweza kuniandikia hapo ujumbe wako nami nikausoma. Wakati naendelea kusubiri simu na ujumbe, naomba nirejee kwako Padri Katunzi kwa ajili ya majibu ya maswali haya ambayo tumeyapokea kwa wakati huu. Baba.
Asante sana Happiness Mbewa hapo studio na moja, na tumshukuru aliyeendelea kuwadili pamoja nasi katika kipindi chetu na yule ambaye ameweza kutuma ujumbe na kuzungumza nasi moja kwa moja. Basi kama ambavyo tulieleza, mababa wa kanisa wametoa hiki kitabu cha mwongozo katika maana ya tunapoendelea kusafiri pamoja kama kanisa kisinodi katika ushirika huo, tukishiriki na kuendeleza kazi ya kimisionari, wanatuambia ni kuimarisha, kukuza jumuiya ndogo ndogo za Kikristo hapa nchini tunapoelekea miaka 50 na baadaye. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwanza tulieleza wametupa kadiri ya sura ya 8 kifungu cha kwanza, ukaaji katika jumuiya. Tulieleza wanatusisitiza ukaaji wetu uwe katika basi aliyo ya duara, na kama tulivyosema daima katika hali zote Sheria ipo, taratibu na kanuni, lakini pale ambapo mazingira hayawezi kutupa nafasi, kwa mfano tunakwenda kusali katika jumuiya, na unakumbuka tunafanya katika mzunguko. Mazingira mengine basi, wengine wana maeneo mapana, wengine mnaweza mkaingia hata katika nyumba ya wanajumuiya ikawameza wanajumuiya wote, mkafanya hata mzunguko sebuleni. Lakini wakati mwingine kadiri ya mazingira yetu, baadhi hatuwezi kuingia katika kaya tukakaa wote, kwa tutasali. Tunapokuwa nje, basi mkao wetu uwe katika hali hiyo ya duara. Na hapo anasema mtiririko wa namna ya sala katika jumuiya katika hali hii, anaeleza kwanza, mtiririko wa kwanza anaita mtiririko mrefu, kadiri ya sura ya 8 kipengele kidogo cha 3, tunaanza kwa ishara ya msalaba, kisha wimbo wa mwanzo. Anasema unaweza kuwa wimbo kumwalika Mungu Roho Mtakatifu au wimbo wowote unaofaa kulingana na kipindi cha kalenda ya kiliturujia. Na tulieleza kipindi cha liturujia, inawezekana siku hiyo ni siku ya Bikira Maria, basi tutaimba wimbo wa Bikira Maria. Kipindi cha Kwaresma tuwe tuna wimbo unaotukumbusha kipindi chetu cha Kwaresma. Kipindi cha Pasaka tutakuwa na wimbo unaotukumbusha kipindi hicho cha furaha za Pasaka. Kisha kadiri ya mwongozo huu, basi kuna watu wanasali asubuhi, anasema tunasali sala asubuhi. Baada ya sala na tafakari, tunasomewa somo. Somo linaandaliwa, linasomwa kwa mara ya kwanza kwa taratibu, kwa uchaji na kwa sauti inayosikika na wanajumuiya wote. Baada ya kusoma somo, tunakuwa na ukimya, tafakari, kumpa Mungu Roho Mtakatifu nafasi azungumze nasi. Kisha katika hali hiyo ya ukimya na tafakari, tunarudia kusoma somo lile kwa mara ya pili. Somo linarudiwa kusomwa kwa sauti ya kusikika. Si lazima mtu yule yule aliyesoma asome tena, naweza kusoma mtu mwingine. Lakini baada ya kusoma inafuata sasa kushirikisha tafakari. Na hapa anasema kila mtu atoe tafakari jinsi ambavyo somo limemgusa, na kadiri ya mafundisho tunakuwa tunafanya inaitwa Lectio Divina, katika maana kwamba tunampa Mungu nafasi yale tuliyosoma, kuna neno au mstari umekugusa, hata huo ndio unakuwa kwenye sehemu ya tafakari. Pia ametugusa kwa namna ya pekee, guswa na hili tunashirikisha. Baadaye anasema anayepata nafasi ya kutafakari atumie muda mfupi sana ili kutoa nafasi kwa wengine na wengine waweze kushirikisha. Anasema hamasa ifanyike ili kila mwanajumuiya achangie kutafakari kuanzia watoto, Utoto Mtakatifu, Kiwawa, WAWATA, UWAKA. Hivyo mwishoni mwa muda, basi kama muda unaruhusu, basi itasoma tafakari iliyopo kwenye biashara kwa siku hiyo. Lakini tunaalikwa basi kila mmoja atusikie. Baadaye anasema kujuliana hali, kisha kujuliana hali yafuate maombi, na baada ya maombi ufuate mchango. Kadiri ya mapokeo, basi jumuiya zetu tatolea matoleo, sadaka ambavyo mara nyingi huingia katika mfuko wa jumuiya. Ni sehemu ya kuendeleza mambo mbalimbali. Tunapokutana katika jumuiya, utaona tunawasha mishumaa, Nasema Injili ni bure, lakini ina gharama. Gharama yake ndiyo kama hivyo, mnapokutana mtaenda kununua Biblia, mtakuwa na msalaba, mtakuwa na mshumaa. Hii mishumaa hatupewi bure dukani, ni gharama ambayo tunapata kuitolea. Na mwisho anasema kutakuwa kuna maazimio na matangazo, na baada ya hapo ibada ya kukabidhi ile msalaba na Biblia kwa familia inayofuata inafuata hapo, na hatimaye tunakuwa tumehitimisha. Pendwa, hivi ndivyo ambavyo ni utaratibu wa jumla. Lakini sasa hii taratibu inaweza ikaa katika sehemu nyingine ambapo kadiri ya mazingira sasa basi na jimbo husika limefanya kutamadunisha. Kimsingi kabisa kutamadunisha sio tu kucheza, bali kile ambacho tumekipokea tunakiingiza katika mazingira yetu, kwani Kristo Bwana mwenyewe ndiye ametupa namna njema ya kufanya utamadunisho, incarnation, kumfanya yeye awe katikati yetu. Hivyo na haya ambayo tunasema ni taratibu na miongozo tunayaweka katika mazingira yetu. Hivyo ndugu yetu kutoka Geita Yosefu, basi katika ujumla wake hivi ndivyo ambavyo tunaliona. Na mwingine anasema mambo ya kuzingatia katika hiyo hali ya kusamehe. Mpendwa msikilizaji, daima tumegusia katika sehemu hii tulipoeleza kwamba katika jumuiya zetu ndogo ndogo ni uwanja wa msamaha, kwani huyu tunayemwadhimisha yeye mwenyewe amekubali kutusamehe. Kadiri ya maandiko matakatifu na mambo ya kuzingatia kadiri ya Marko Mwinjili na Mathayo. Tukijikita kwanza katika Injili ya Mathayo, anasema katika hali ya msamaha ni mtu mwenyewe kwanza kupiga moyo konde, kuona hapa nime. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni mtu mwenyewe kwamba sasa nimekosea. Na Luka Mwinjili sura ya 15 anapoeleza habari za mwana mpotevu, alianza yule mwana mpotevu akiwa katika hali hiyo, aliona ameteseka. Yeye mwenyewe alijipeleka katika hiyo hali, lakini ifika mahali fulani akajuta, alipiga moyo konde, anakuja kuomba msamaha. Kwa hiyo hatua ya kwanza, mtu mwenye akubali, aridhie kwamba hali hii ni njema, basi aridhie kupiga hatua kwenda ni kuomba kupatanishwa na wengine. Hatua ya pili, Yesu amesema kadiri ya Mathayo sura ya 18, basi mtu akikukosea wewe nenda naye mkayajenga, wanasema. Hatua nyingine, kama mambo hayajakaa vizuri, tafuta mtu mwingine wa pili na watatu, ili ushuhuda wa watu wawili watatu uwepo. Hatua nyingine, bado liambie jumuiya ya Wakristo. Hatimaye tunapanda ngazi, tumetoka kwa mtu mmoja tukaingia katika marafiki na wale wazee watatu katika jumuiya. Sasa tunaliambia kanisa. Katika hali hii bado mtu akiendelea asema kushupaa kwamba mimi siwezi kumsamehe, tunamwacha. Na Yesu amesema mwacheni huyo awe kwenu kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru, kwa sababu yeye mwenyewe Kristo Bwana hakughadhabika milele, amekubali kutusamehe. Ndio tumesema Zaburi ya 130 anasema hakika kama angehesabu maovu nani angeweza kusimama? Hivyo hakuhesabu maovu yetu, ametusamehe, sisi tusameheane. Na Msamaha ni maua, tafsiri inaweza ikawa ni pana, lakini tukitazama tabia yake, maua huchanua, yanachanua kwa yenyewe, yanaonyesha uzuri, na ule uzuri kimsingi haufurahiwi na ua lenyewe, ni mtu mwingine atafurahia. Hivyo na sisi kusema msamaha ni maua, tuone kwamba anayekuwa anasamehe basi anaachia ule, kusema msamaha ni kuachia. Hivyo tuachie ili ule uzuri kama wa ua na wa pili aweze kupokea, yule anayepokea msamaha aweze kupokea faraja, aweze kupokea tulizo. Hivi ndivyo ambavyo tunasema hakika tuendelee kurejeana, tuendelee kusameheana. Kwako mtangazaji wetu wa
Asante. Ninaamini wale ambao wameuliza watakuwa wamepata majibu. Tunakushukuru Pantaleo Sumati kutoka Rombo, umesema unafuatilia vizuri kusikiliza ili uweze kupata elimu hii. Padri, muda wetu sio rafiki, ninaomba nirejee kwako tena kwa ajili ya majumuisho na hatimaye tuahirishe kipindi kwa siku ya leo. Karibu sana baba.
Asante mtangazaji wetu Happiness Mbewa. Tunapomalizia sehemu hii, tuseme na kukazia, basi jumuiya zetu kimsingi ziendelee kuwa sababu ya kukuza na kuendeleza imani, kama ambavyo kadiri ya mwongozo tulisema tunakutana kuadhimisha neno la Mungu, tunakutana kuishi kwa karibu na kwa pamoja imani. Basi vile vifaa vya muhimu tuvikumbushe tena, kama ambavyo baadhi walisema jumuiya baadhi hazina vitendea kazi, basi tujiini walau kuweko Biblia. Kwa hiyo tunasema nafasi ya kwanza tunakuja kushiriki na kushirikishana neno la Mungu, kuliishi neno hili. Hivyo jumuiya zetu ziliwe maandiko matakatifu, kwani kuyafahamu haya tunamfahamu Kristo Bwana. Pia basi anatualika sio tu kutuma watoto, bali kila mmoja wetu ajione akawajibika kuwepo. Kwa tumesema katika fumbo takatifu la Ekaristi, Kristo Bwana yupo, uwepo wake halisi, na sisi katika jumuiya tuwepo ili kuendelea kuadhimisha furaha hiyo ya uinjilishaji, furaha ya upendo. Mpendwa wa msikilizaji, tumalizie kipindi chetu kwa sala tukikutakia baraka na baraka kuendelea kuadhimisha fumbo takatifu la Ekaristi, yaani kulihuisha, kulipeleka katika maisha ya kila siku, katika kuwajali, kuwatembelea wagonjwa na walio katika huzuni, kuwapa kitulizo na faraja. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa upendo wako na uwepo wako kati yetu. Tunapoendelea kutafakari fumbo lako la upendo kati ya watu katika Ekaristi Takatifu, ututulie hekima na nguvu tuweze kweli kukupenda na kukushirikisha, kukupeleka katika jumuiya zetu, ili wewe endelee kuwa mfalme, utawale kati yetu, utuinue na utuongoze. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Milele amina. Padri, ninakushukuru kwa mafundisho siku ya leo. Mungu akubariki na nikutakie wakati ulio mwema.
Pia.
Asante. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Radio Mbiu, basi ni kushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, na leo tumekuwa tukipokea mafundisho kutoka kwake Padri Deodatus Katunzi Kagashe, mkurugenzi wa Radio Mbiu, akizungumzia juu ya jumuiya ndogo ndogo na Ekaristi Takatifu. Ni mahitimisho kwa kweli tangu tumeanza mada hii mama ya jumuiya ndogo ndogo. Hivi niseme asante kwake, lakini tunakushukuru.
Pia wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika mfululizo wa mada hizi juu ya jumuiya ndogo ndogo, tunaamini kwa namna moja ama nyingine utakuwa umejifunza mengi zaidi, na kama wewe ni miongoni mwa wale ambao ni wategevu kwenda kwenye jumuiya, basi baada ya mafundisho haya tunaamini utakuwa umepata hari mpya ya kuanza kushiriki vyema katika makutano haya ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Niseme asante kwake Padri Katunzi, lakini pia asante wewe msikilizaji, niwatakieni nyote wakati mwema.